Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin rasulullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wahdi qalbi wasaddid lisani bihaqqi sayyidina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikia mara nyingine katika kuelezana machache kuhusu mambo ambayo kwamba yanayofungamana na saumu. Leo katika darasa letu ya leo tumependelea kuelezea aqsamu nnasi fi siyam, vigawanyo vya watu katika kufunga. Watu wako sampuli nyingi katika ibada ya kufunga, na wanazuoni wametueleza vigawanyo kama hivyo, na wakatuwekea kila kigawanyo kupitia hukumu yake na sheria ambayo kwamba yenye kumpasa mtu kama yule. Mtu wa kwanza ambaye kwamba tunayemweleza katika kigawanyo chetu cha leo ni almuslimu albalighu alaqilu almuqimu alqadiru salimu min almawani'i, ni Muislamu aliyebalighi, mwenye akili, almuqim, mkazi wa mji, alqadiru, mwenye uwezo, asalimu, aliyesalimika, min almawani'i, kutokamana na vizuizi. Tukieleza mafungu ya maneno kama haya, mtu wa kwanza ambaye kwamba ibada ya saumu inampasa ni almuslim. Ibada ya saumu yampasa mtu ambaye kwamba ana sifa ya imani. La mtu si muslim huwa bado hajafaradhiwa wala bado hajahutubiwa katika ibada ya kufunga. Sharti ya kwanza ya mtu afunge na kukubaliwa kufunga kwake ni lazima awe Muislamu. Albaligh, lazima awe amebalighi, ndiyo aliyehutubiwa na ndiyo aliyefaradhiwa ibada ya saumu. Ina maana kijana kitoto ambao kwamba hajabalighi wa bado hajafaradhiwa, lakini lau atafunga ibada yake ya somo itasihi na atapata thawabu, lakini kwa upande wa faradhi bado hajafaradhiwa katika ibada ya kufunga kwa kuwa hajabalighi. Almuqim mwingine ni mkazi wa mji. Ina maana kwamba musafir amefaradhiwa, lakini amepewa ruhusa wakati atakapokuweko katika safari ya mbali, huwa ameruhusiwa kula ili aweze kulipa katika masiku mengine. Alqadiru, mwenye uweza. Ina maana kwamba ibada kama hii ni mpaka mtu aweze kuweza kuitenda. Yani lao mtu atakuwa ana unyonge ya kuweza kuitekeleza ibada kama hii, basi sheria haijamlazimisha. Mfano kama tutakuja kueleza, kuna mgonjwa, kuna mzee ambaye kwamba amepiswa hawezi kuketi na njaa. Mifano yake wasoweza kuketi na njaa, mtu kama huyu pia kadhalika bado hajalazimika. Asalimu minal mawani, aliyesalimika kutokamana na viziwizi. Viziwizi, kuna viziwizi ambao kwamba vamfanya mtu asiweze kufunga, navo ni nyingi, haina haja ya kueleza, lakini mfano mathalan kama mwanamke anapokuwa yuko katika haidhi, huwa ana kizuizi ambao kwamba imemzuia kufunga.
Imemzuia kuitekeleza ibada kama ile. Kama mfano mathalan pengine mtu ana udhuru wa kusafiri na mengineo, ugonjwa. Kwa hiyo mtu anaposalimika na zile mawani, vizuizi ambavyo kwamba vamzuia kufunga, basi bado sheria haijamlazimisha kufunga mpaka atakapokwenda kusalimika na vizuizi kama hivi. Ndio ulama wakatuambia fayajibu alayhi sumu ramadhana adaan fi waqtihi lidalalati alkitabi wassunna walijma. Mtu kama huyu ambao kama ni almuslimu albaligh alaqil almuqim alqadiru salimu min almawani'i, yampasa juu lake kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu tena adaan liwaktihi, kwa kutekeleza ibada kama hiyo kwa wakati wake, kwa sababu hana vizuizi vyovyote ambavyo kwamba vamzuia kuweza kuitekeleza ibada kama hii. Lidalalati alkitabi wasunnati walijma, kwa dalili ya Qur'ani na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambapo kwamba ni hadithi, wal ijma' na ijma'i ya wanazuoni. Hivi vyote vimeeleza kuwa mtu kama huyu lazima aitekeleze ibada ya funga kwa wakati inayotakikana, kwa sababu ameepukana na vizuizi vyote ambavyo kwamba vyenye kumzuia yeye kuitekeleza ibada kama hii. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani ametuambia faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Faman shahida minkum ash-shahra, yoyote atakayeshuhudia katika nyinyi au miongoni mwenu nyinyi Waislamu, ash-shahra, mwezi mtukufu wa Ramadhan, anapokwenda kuuona mwezi, falyasumu, lazima awe ni mwenye kuifunga. Hii yatosha ya kwamba Muislamu yote ambao kwamba amesalimika na vizuizi kama hivi vyenye kumfanya yeye asifunge, anapokuwa ni mwenye kushuhudia mwezi lazima afunge. Waqala alayhi salatu wassalam, na Mtume Muhammad rehma na amani zimwendee ametuambia, idha raaitumul hilala fasumu, pindi mtakaposhuhudia mwezi fasumu, basi mfunge. Kwa hiyo ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuonyesha Muislamu aliyesalimika na vizuizi kama hivi, ambaye ni almuslim albaligh alaqil almuqim alqadir assalimu min almawani, ni lazima anapokwenda kushuhudia mwezi ni lazima juu lake awe ni mwenye kufunga. Ama kafiri hajahutubiwa, fala yajibu alayhi siyamu wala yasihu minhu liannahu laysa ahlan lilibada. Kafiri sheria haijamfaradhia kufunga, wala lau atakwenda kufunga pia itakuwa kufunga kwake hakusihi, kwa sababu si ahli ya ibada, hajakuwa ni mwenye kuhutubiwa kwa ibada kama hili. Fa idha aslama fi ramadhana, lau kafiri amekwenda kusilimu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, lam yalzamuhu qada'u al-ayami al-madhiya, haitompasa wala si lazima yeye kwenda kuyalipa yale masiku ambayo kwamba yalompita katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Liqaulihi ta'ala, kwa neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, qul lilladhina kafaru, ameambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, waambie, lilladhina kafaru, kwa wale ambao kwamba wamekufuru, in yantahu, pindi watakapokwenda kukoma na ukafiri wao na kuingia katika Uislamu, yughfar lahum ma qad salaf, watasamehewa katika yale ambayo kwamba yalopita. Kwa hiyo yale yote ambayo kwamba yalompita kabla ya Uislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amemsamehe yeye, atakuwa ni mwenye kuanzia pale atakapokuwa ni mwenye kusilimu. Wa idha aslama athnaa an-nahari lazimahu al-imsaku wa laysa alayhi al-qada. Lau kafiri kama huyu amekwenda kusilimu katikati ya mchana au wakati wa mchana, basi ni lazima juu lake kujizuia kwa ule muda mpaka jua litakapokwenda kukutwa, Ndio atakwenda kula pamoja na wendani wake, na si lazima juu lake kulipa yale ambayo kwamba yalokuwa yamekwenda kumfutu. Kwa huyo huyu ndio mtu wa kwanza ambaye kwamba tulimweleza katika vigawanyo vyetu vya saumu. Mtu wa pili ambaye kwamba tunaenda kumweleza katika vigawanyo vya watu katika kufunga ni aswabi, kijana kitoto ambao kwamba hajabalighi, kijana mdogo. Fala yajibu alayhi siyamu hatta yablugha, huyu kijana mdogo ambao kwamba hajabalighi, saumu si faradhi juu lake, hajafaradhiwa mpaka pale atakapokwenda kubalighi, ndiyo atakuwa ni mwenye kuhutubiwa na kufaradhiwa kuweza kufunga. Lakini maadamu yeye hajabalighi, bado hajakuwa ni mwenye kulazimika kufunga. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa ushuhuda wa neno wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, rufi'a alqalamu an thalathatin, kumenyanyuliwa au kumeinuliwa kalamu kutokamana na watu watatu. Maana ya rufia ni kwamba hatoandikiwa makosa wala dhambi, lakini la thawabu lau atakwenda kulifanya, mfano kijana mdogo atakuwa ni mwenye kuandikiwa au ataandikiwa wazazi wake. Ndio maana rufia alqalamu an thalatha. Mambo ya thawabu, ibada anapofanya atakuwa ni mwenye kuandikiwa mzazi wake, lakini la makosa haandikiwi. Anin naimi hatta yastayqidha, mtu wa kwanza ni yule aliyelala mpaka pale atakapozundukana, mpaka pale atakapoamka. Ule muda ambao kwamba yeye yuko katika usingizi, yote anoyafanya haandikiwi makosa wala haandikiwi dhambi katika ule muda wa usingizini mwake, mpaka atakapokuwa ni mwenye kuzundukana, yani mwenye kuinuka kutokamana na usingizi. Wa anis-saghiri hatta yakbura, na kutokamana na kijana mdogo mpaka pale atakapokuwa ni mwenye kubalighi. Ina maana kwamba mjana mdogo haandikiwi madhambi mpaka pale atakapokuwa ni mwenye kubalighi. Atakapobalighi ndio kitabu chake kitafunguliwa, ndio kutaanzwa kuandikiwa dhambi, lakini thawabu ataandikiwa, hata ikiwa thawabu ile itakwenda kwa wazazi wake, lakini thawabu ni mwenye kuandikiwa, ni kosa haliandikwi kosa mpaka pale atakapokuweko yeye ni mwenye kubalighi, hapo ndipo atakuwa ni mwenye kuandikiwa kosa. Wa anil majnuni, na kutokamana na mwenda wazimu, hata yaqila au yafiqa, mpaka pale atakapokuwa ni mwenye kurudiwa na akili au akazundukana kutokamana na wazimu. Hapo ndio tumekwenda kuona kwamba katika watu watatu waliotajwa, mmoja ni huyo ambao kwamba sisi tunamweleza naye ni asabi, ambaye hajahutubiwa kufaradhiwa kwa lazima kufunga ibada ya saumu. Kwa kuwa sitozungumzia saumu, ibada nyingine zozote pia kadhalika huwa hajafaradhiwa mpaka atakapokuweko katika hali ya kubalighi. Lakini kwa kuwa tuko katika ibada ya saumu, ndio twasema kwamba kijana mdogo hajafaradhiwa saumu, wala haina maana kwamba asifunge. Tutakuja kueleza namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza kuweza sisi kuwasisitiza watoto wetu katika ibada, hasa pia katika ibada ya kufunga. Hadithi kama hii imepokelewa na al-Imam Ahmad wal Arba'a na wengineo. Lakini katika kumweleza huyu kijana mdogo ambaye kwamba hajafaradhiwa kufunga, kitu kinachotakikanwa kwa mzazi au kwa wazazi, ya amuruhu waliyuhu bisawmi, yule kijana mdogo ambaye sasa ni mumayiz kuanzia miaka 7 kuendelea, Basi wali wake au wazazi wake wamwamrishe katika kufunga, wasimwachilie rebe kwa kuwa hajafaradhiwa. Idha ataqahu, pindi atakapokuwa ni mwenye kuweza katika ibada kama hii, kuketi na ndaa. Tamrina lahu ala taa, kwa ajili ya kumpa practice, tamrin, mazoezi katika taa, kumzoezesha katika taa, hata yaalifaha ba'da bulughihi, mpaka awe ni mwenye kuizoea ibada kama hiyo baada ya kubalighi kwake. Leo ndo utaona mashaka makubwa kwamba watoto huwa hawazoezezwi wala hawapewi mazoezi wakati wakiwa ni wadogo, wanakulea hivyo hivyo mpaka wakibalighi, ndio sasa utaona wanaanza kuleta matatizo na kusumbuana na wazazi, kwa kuwa ni kitu hawajazoea. Apigwa, atukanwa, nenda kaswali, mbona ufungi? Ndio utaona sasa kijana anakuwa ni mkaidi katika ibada. Lakini lau ungekuwa ana mazoea tangu udogoni mwake, basi akiwa ni mwenye kubalighi itakuwa hashangai tena, wala mambo haya si mazito kwake yeye, itakuwa yeye ni mwenye kuendelea nao bila kupata tabu. Faqad kana sahabatu ridwanullahi alaihim, na hakika walikuwa masahaba radhi ya Mwenyezi Mungu ziwaende wao, yusawimuna auladahum, walikuwa wakiwafungisha saumu watoto wao, wahum sigharun, hali ya kuwa wao ni bado ni wadogo watoto kama hawa. Kama fi hadithi Rubayyi binti Muawidhi, katika hadithi ya Rubayyi binti Muawidh, huyu ni sahaba mwanamke aliyeeleza ibada kama hini kutokamana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qalat, mwanamke huyo asema, arsala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ametumliza Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimwendee, subaihata Ashura, asubuhi ya siku ya Ashura, ila qura ansari, katika vitongoji vya Maansar. Alituma ujumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man kana asbaha saiman, yoyote yule ambaye kwamba leo ameamka na saumu, maana yake ameamka hajakula wala hajafanya lolote ambalo kwamba lenye kubatilisha saumu, faliyutimma saumahu, naendeleze ibada kama hiyo mpaka kuitimiza kutwa kwa jua, na atimize saumu yake. Waman kana asbaha muftiran, na yoyote ambayo kwamba amepambaukiwa, ashafuturu, ashakula au ashafanya lolote ambalo kwamba lenye kubatilisha saumu, faliyasum baqiyata yaumihi, na afunge ule muda ulobakia, ule muda wa siku wake ulobakia. Na hii ni khitabu ya somo Ashura, manake kabla ya kufaradhiwa somo Ramadhani ilikuwa ni wajibu. Ndio kawa Mtume sallallahu alaihi wasallam amehutubia maansari kwa lugha kama hii. Ndio Mtume akamwambia, naendeleze yule aliyefunga, naendeleze somo yake mpaka pale itakapokutwa jua. Na yule ambao kwamba amepambaukiwa amekula ile siku ya Ashura, basi na ajizuie, kwa sababu hakuna kufunga, lakini ni al-imsak, ni ajizuie mpaka kutwa kwa jua. Fakunna nasumuhu baada dhalika, huyu mwanamke sahaba alisema tulikuwa sisi tukifunga baada ya Mtume kutuhutubia siku kama hiyo. Wanusawimu sibyanana sighara minhum, na vile vile baada ya kuwa hatutosheki na sisi, bali wale watoto wetu wadogo ambao kwamba wanaweza kuketi na ndaa tuwafungisha wale ambao kwamba ni mumayizini miaka 7 na kuendelea. Kwa ufupi, wale ambao kwamba mumayizina wawezao kufunga. Huyu swahaba asema tulikuwa na sisi tukiwalazimisha kufunga hiyo saumu ya Ashura. Wanadhhabu ila almasjidi, na tukiwatukua watoto wetu kwenda nao mpaka msikiti. Fanaj'alu lahum al-lu'ba, tukiwajalia Na yenye marangi marangi. Lengo ni nini? Ni hawa watoto kushughulishwa na mateso ili wasitake kula. Yote hii ni juhudi ya kuwa kupewa. Fa idha baka ahaduhum min at-ta'ami, huyu sahaba asema wakati mmoja wao anapoenda, atainahu iya, tukiwapa vile vitu vya kuchezea ili kumbangaiza na kadhalika kuweza kumtoa katika mawazo kutaka kula, kutezeshwa tezeshwa mpaka asahau kutaka kula, ili aweze kuendelea na somo kama ile, hata yakuna inda al-iftar, mpaka pale itakapofika wakati wa kufuturiwa, ndio sasa na wao pia hupewa nafasi ya kula. Hii ni taalim tosha, yani bana ni mafunzo makubwa ambayo kwamba sisi tuyataka kama wazazi tuyaige kuweza kwa. Kwa hiyo mtu wa pili ambao kwamba tunamzungumzia ni asabi, ambaye hajahutubiwa katika kufunga, lakini utaona sheria haijamkataza, bali sheria imetupa nafasi katika kuwapa mazoezi kufanya ibada watoto wetu. Hadithi kama hiyo waliopokea ni rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa hiyo huyu pia ni katika kigawanyo cha pili katika jumla ya aqsamu nasi fi siyam. Mtu wa tatu ambaye tunamweleza katika jumla watu kama hawa, almaridhu alladhi yurja burhuhu, mgonjwa ambaye kwamba anayetarajiwa kutokana na ugonjwa wake kupona. Mwenyezi Mungu awapoze wagonjwa wetu inshallah, wape afya. Ni mgonjwa ambao kwamba ni mgonjwa, lakini ugonjwa kama ule una matarajio ya kwamba yeye baada yake kuenda kupata siha na kurudi katika afya. Walahu thalathu halatin, mgonjwa kama huyu ana hali tatu. Hali ya kwanza, alla yashuka alaihi saumu wala yadhuruhu, ni kwamba anapokwenda kufunga ni saumu isiwe ni uzito juu lake, wala isiwe saumu itakwenda kumdhuru yeye wakati anapofunga. Hali ya kwanza ya mgonjwa, awe mgonjwa kama huyu akiwa ni mwenye kufunga, ni somu isiwe ni nzito juu lake. Maana nzito juu lake, mathala pengine itakuwa kulingana na ugonjwa wake hatoweza kufunga, bali ni kujilazimisha na kuiumiza nafsi, au pengine kufunga kwake itampelekea nafsi kama ile ipate madhara. Fayajibu alaihi asumu, ikiwa somo haitokuwa uzito juu lake wala haitokuwa madhara juu lake, hapo itakuwa ni lazima juu lake kufunga. Liannahu laysa lahu, kwa sababu yeye hanao udhrun yubihu alfitra, udhuru wa kupewa kuweza kula. Manake ugonjwa anao, lakini ugonjwa huu haujamfikisha katika yeye kutoweza kufunga wala kadhika somu kama ile kumdhuru yeye. Kwa hiyo mtu wa kwanza ambaye ni mgonjwa, ugonjwa wake haijampelekea kwamba yeye itakuwa ni uzito kufunga wala somo kama ile haitokwenda kumdhuru, ni lazima awe ni mwenye kufunga, kwa sababu sheria haijamruhusu kula. Hilo lazima katika wagonjwa, lazima mtu ajue, si basi ni mgonjwa tu mtu akawa ni mwenye kujisingizia akawa utaka kula. Hii ndiyo sampuli ya kwanza, au ni katika kigawanyo cha kwanza katika vigawanyo vitatu, au katika hali ya kwanza katika hali tatu ya wagonjwa.
Kwa hiyo mtu ikiwa ni mgonjwa, somo haitakuwa ngumu juu lake, wala haitomdhuru, wala hatopata matatizo kwa sababu ya kufunga, wala hatodhurika, ni lazima afunge. Mtu wa pili, an yashuka alaihi saumu, ni kwamba ni mgonjwa akifunga hali itakuwa ni nzito juu lake, yani itakuwa yeye atapata shida kwa ajili ya kufunga. Wala yadhuru, lakini madhara hapati. Mathalan pengine atakuwa ni mwenye kupata tabu katika kufunga, lakini kwa ajili ya kufunga kwake hatopata madhara. Kupata madhara mathalan pengine ugonjwa utamzidia kwa sababu ya kutokula, kwa sababu ya kufunga, lakini mathalan kufunga kwake itakuwa ni uzito juu lake, lakini haitakuwa ni madhara juu lake. Fayuftiru, huyu ameruhusiwa kula kwa kuwa itakuwa ni uzito juu lake, japo hatakuwa na madhara, lakini kwa kuwa ni uzito, atakwenda kuitekeleza ibada hii kwa njia ya uzito, basi sheria imembihi, yani imempa ruhusa kula. Liqaulihi ta'ala, kwa neno lake Mwenyezi Mungu, waman kana maridhan, Mola amesema katika Qur'ani, yoyote katika Waislamu atakayekuwa ni mgonjwa au ala safarin, au uko juu la safari, fa iddatun min ayamin ukhar, basi awe ni mwenye kula alipe katika masiku mengine. Wayakrahu lahu sawmu ma'a almashaqqa, kisheria atakuwa akifunga na shida, mathalan pengine akifunga na huku anapata uzito kwa ajili ya kufunga, ni karaha, si jambo lenye kupendeza. Liannahu khurujun an rukhsati llahi azza wa jalla, atakuwa ametoka katika ile rukhsa ya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba amempa. Wa ta'dhibu li nafsi, atakuwa ni mwenye kuiadhibisha nafsi yake, itakuwa si nzuri. Wa fil hadithi, na katika hadithi imekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna Allaha yuhibbu an tu'ta rukhasuhu, Mwenyezi Mungu hupenda watu waweze kuitekeleza na kufanya zile rukhsa zake, kuitumia zile rukhsa zake. Kama yakrahu an tu'ta ma'siyatuhu, kama anavyochukia watu kuleta maasiya katika maisha yao. Sura anavyochukia Mwenyezi Mungu maasiya ndivyo anavyopenda katika rukhsa. Kwa hiyo hii ni rukhsa ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini ujilazimishe? Kwa nini ujitie tabu? Tumia, utakapopona utakuwa ni mwenye kufunga. Rawahu Ahmad wa Ibn Hibban wa Ibn Khuzaima fi sahihihima. Hadithi kama hii imepokelewa na hao mabwana katika sahihi zao. Na hali ya tatu, an yadhurruhu sawmu. Katika hali ya tatu ya mgonjwa ni iwe somu itamdhuru, yani lau atakwenda kufunga basi atakwenda kupata madhara kwa sababu ya somu. Fayajibu alayhi alfitru, huyu ni lazima. Yule ambao kwamba somo haimdhuru lakini atapata mashaka, ya juzu lahu somu, somu yafaa kufunga. Lakini huyu ambao kwamba lau atakwenda kufunga atakwenda kupata madhara kwa kufunga kwake, basi yajibu alayhi alfitru, ni lazima ale. Lau atakwenda kufunga atapata madhambi. Wala yajuzu lahu saumu, wala hafai kabisa, wala haruhusiwi kufunga. Liqaulihi ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala neno lake aliposema, wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Wala taqtulu anfusakum, musiue nafsi zenu. Kuua kuko sampuli nyingi. Kuipata mtu madhara katika jambo ni katika hali ya kuiua nafsi pia, kwa sababu sheria imetuhutubu kutuambia la dharara wala dhirara. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia hakuna dhara wala kudhuriana. Mtu hafai kudhuru nafsi yake wala kudhuru mwandani wake pia. Kwa hiyo Mola ametuambia wala taqtulu anfusakum, wala musiue nafsi zenu, inna Allaha, kwa Mwenyezi Mungu, kana awe bikum, kwenu nyinyi, rahima, ni mwenye rahma, ni mwenye sikitiko, ni mwenye upole Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenu nyinyi. Na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam ametuambia inna linafsika alayka haqqun, hakika nafsi yako pia ina haki juu lako, lazima uisikitikie, lazima nafsi kama hiyo usiudhuru, Usiipeleke katika madhara. Rawahu al-Bukhari. Hadithi kama hii imepokelewa na al-Imam al-Bukhari. Wa min haqqiha, na miongoni mwa haki yake nafsi kama hii ni an la tadhurraha ma wujudi rukhsatin min Allah ta'ala, ni Muislamu asidhuru nafsi yake wakati ishapatikanwa ruhusa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usidhuru. Mfano sasa, lau kwa sababu ya maradhi yako utakapokwenda kufunga utapata dhara, na Mwenyezi Mungu amekupa ruhusa ya kula ili utakapopona uweze kulipiza somo kama ile. Kwa nini wagangana na kuidhuru nafsi yako wakati ruhusa iko? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa ruhusa, na miongoni mwa kuilinda haki ya nafsi ni mtu kutoidhuru, kama hadithi tuliotangulia kuizungumza, Mtume sallallahu alaihi wasallam sema la dharara wala dhirara, rawahu Ibn Majah wal Hakim. Kwa hiyo tuomba wale wasikilizaji ambao kwamba watusikiliza nyuma ya vyombo kama hivi, haya mambo kama haya tunapokuwa tunakwenda kuipata, lazima tuweze kuyafuata namna sheria inavyoitaka. Insha Allah Taala tutakuwa ni mwenye kukomea kwa hapa. Mungu atuwezesha na kituweka uhai na uzima, tutaendelea katika madarasa mengine. Assalamu alaikum.